Hebu tusemeni wachawi hawana akili. Mbona mnasema kidogo kidogo? Semeni kwa nguvu, wachawi hawana akili. Ndio. Ukimwona mtu mchawi hana akili. Mtu ambaye anaweza kuingia nyumbani kwako asionekane na yoyote, anachofuata yeye kuja kuchukua nywele tu, akili zake sawa sawa. Yaani usiku kucha nje nikukamate nikupige mapanga, unaingia ndani kwangu kufuata nywele. Kama shida yako nywele, si uende saluni bwana? Zina wenyewe hata hapa kuzitupa hawajui watazipeleka wapi. Mnakuja kutunyoa mapanki bila hata taarifa. Basi mje bwana mniambie bwana nataka kushevu nikwambie ninachotaka fashion fulani. Unakuja kuninyoa bila kukubaliana. Basi ukishaninyoa unifanyie na scrub basi. Unaninyoa afu unaondoka zake, manake ni? Hakuna watu wenye akili mbovu kama wachawi. Mtu ambaye anakuja chumbani kwako anachukua nywele, anaacha TV, anaacha pesa, alafu anakupiga chale tu kwenye makalio, ndi ndi huyo. Ukienda kuoga unajisikia mbona hapa sielewi, ukitizama unalo tayari namba 11. Basi wao ndo raha yao tu. Sasa mtu huyu ana akili timamu huyu? Kwa nini wasiende benki wakachukua mabilioni, tukaona na makampuni ya mabasi, tukaona na magari mazuri? Yeye kazi yake kuja kuchukua nywele tu basi. Sasa hii tutakomeshana biidhnillahi alkarim. Ukichukua mafuta haya ukiyatumia kwa utaratibu maalum, insha Allah biidhnillahi alkarim, Mwenyezi Mungu akijalia, kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala, wachawi watakuwa ni wenye kukoma. Hakuna amali mbovu kama amali ya uchawi. Ukimwona mchawi yoyote hana akili nzuri. Tizameni, hakuna mchawi tajiri hata mmoja. Na kama akiupata utajiri kwa uchawi, hayo masharti yanayopewa, hizo mali hazina kazi yoyote. Sasa wewe unaambiwa uwe na mali usivae vizuri, hayo mali ya kazi gani? Unaambiwa uwe na mali umtoe kafara mwanao, usivae vizuri, usivae viatu, usilale kwenye godoro, ulale chini, ulale kwenye ngozi. Sasa wewe huo utajiri, yani kazi tu kwamba zile mali za fulani, lakini wewe kuzitumia uzitumie. Sasa huo utajiri gani? Si utajiri wa kifala huo? Sasa ukimwona mtu yuko katika amali za kishetani, huyo hafai. Kwa hiyo siku ya leo inshallah tutatoa zaitu fedha biidhnil karim kwa wale ambao watakaopata wachache, inshallah tutaona faida yake na majibu tutayapata katika muda wa siku chache tu zinazokuja hapa, kwa sababu tupo leo na ilikuwa leo hiyo mwisho, lakini nafikiri kwamba Alhaji utakuja kuongeza siku hapa. Kuna dalili za kuongeza siku kwa sababu watu hapa tumewapenda vile vile. Yaani ilikuwa leo iwe mwisho, lakini kuna dalili za kuongeza kesho na kesho kutwa yake. Tuombe Mungu amiri wetu akisimama hapa amke vizuri ili atupe maelezo kama tutaongeza moja au siku mbili inshallah. Mwenyezi Mungu athubutishe katika nafsi zetu, tuyatafakari, kuyazingatia na hatimaye kuweza kuyafanyia kazi. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.